Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Pangasherehe? Tupo pande za Tegeta na tuko ndani ya Red Hall. Unavyoniona hapa niko ndani ya moja ya kumbi kubwa sana pande hizi za Kinondoni. Mbele yenu mnavyomwona niko na MC maarufu sana ndani ya jiji la Dar es Salaam, anaitwa MC Linah. Mambo vipi Lina?
Poa poa kabisa, za kwako?
Safi tu za kazi.
Salama, fresh kabisa. Ndo kama mimi naitwa MC Linah, aka Best Female MC, aka the only MC who can speak English fluently.
Hebu jitambulishe kidogo. Oh, umetisha. Okay, niko na MC Linah na alikuwa na host bonge harusi hapa eh?
Yeah. Bonge la harusi kama unavyoona maharusi wangu wametoka nje ya nchi, wametoka Italy. Yeah, kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nimehost. Mambo hapa ya leo yalikuwa Kiingereza kama ulivyoona, ilikuwa kinge kinge kinge.
Hatari.
Yeah.
Umetisha sana.
Nashukuru sana. Walikuwa wageni wengi wametoka nje ya nchi, wengine wametoka Norway, wengine Italy kama ulivyoona. Kwa hiyo walikuwa wameniomba niwe MC wao.
Tonyo wake sio kawaida eh?
Of course. Unajua tena saa hizi kichwa kinauma hivi, si unajua kuongea Kiingereza. Tanzania bana.
Okay, sasa kwenye upande wa kazi akitaka mtu akupate MC Linah anakupataje?
Kwanza kabisa kwenye Instagram account yangu MC_Linah, LINAH. Lakini pia namba zangu za simu zinapatikana muda wowote 0755744609, 0755744609. Utakuwa umempata MC Linah, best female MC. Oh yeah.
Unajisikiaje kutembelewa na Panga Sherehe?
Nimejisikia furaha sana. Of course kwanza imekuwa surprise, lakini pia najisikia kama vile yani lazima mtakuwa mmeona kitu ndani yangu, ndio maana mkasema tunamtaka la huyu. Yeah, mimi huaga kwa kweli napenda sherehe na sifanyi kwa ajili ya hela, nafanya kwa ajili ya passion. Unajua unapokuwa na passion na kitu unachofanya, basi hata wale wageni waliko wanapokuwa wanakuona wanajua kabisa huyu anamzuka na shughuli yani. Umenielewa?
Na upande wa kazi unafanya kazi za harusi tu hizi au
Mimi nafanya corporate events, nafanya kazi za harusi, send off, kitchen party, bridal shower, confirmation, event ya kila aina mimi nafanya. Kwa hiyo ni wewe tu unatakiwa unipigie, uniambie event yako ni aina gani, mimi nakuja nimevaa ipasavyo kwenye shughuli yako.
una gharama?
Gharama zangu ni za kawaida kabisa, inategemea shughuli yako ina watu wangapi. Pia unaniambia.
Kujumlisha na hicho Kiingereza.
Of course Kiingereza, unajua mimi nimeishi nje ya nchi sana. Kwa hiyo Kiingereza hakinipi shida. Sikiuzi Kiingereza changu kwa sababu nakuwa naelewa hii ni huduma tu unawapa kwa Watanzania wenzangu. Kwa hiyo mtu akija ananiambia bajeti yake, alafu mimi namfanyia shughuli yake anavyotaka yeye, au sio? Yeah.
Kingine ni sahau kusifia bwana, umependeza sana.
Nashukuru sana katika sifa nilizonazo mimi, watu wengi wananiambia MC Linah unapendeza kweli kweli yani.
Au sio?
Kwa hiyo mimi nashukuru sana, lakini pia niwashukuru Watanzania wenzangu ambao wananipa support sana. Wanawake wenzangu, wanaume wananipa support sana, wananipa encouragement pia, wananitumia message, wananiambia wako proud na mimi. Hata nikikutana nao kwenye shughuli kama hivyo wananifuata, wananiambia sisi tunakupenda. Na ukisikia hivyo kutoka kwa binadamu mwenzako, basi unasikia raha sana. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania wenzangu, nawapenda sana from my heart. I love you guys. You guys make me who I am. Thank you very much.
Okay. Kingine lakini MC Linah, tumeona ma MC wengi wanamiliki sound, wana ma DJ, sijui upande wako.
Mimi nina DJ wangu of course, DJ Freddy. DJ wangu mimi, zamani nilikuwa na DJ mwingine anazengua zengua. Mimi napenda mtu mwenye discipline, umeelewa? Sasa DJ akizengua na mimi kwenye kazi inakuwa kazi haiendi fresh. Kwa hiyo na DJ Freddy ambaye nimeanza naye, tumefundishana vizuri, anajua MC Linah anapenda nini. Kwa hiyo na unajua package ya MC inaendana na mziki. Mziki wako ukoje? Na DJ wako anapigaje mziki? Mimi namwambiaga yeye hakikisha watu wako kwenye dance floor.
Wanaluka.
Yaani hakikisha dance floor imejaa. Umenielewa? Na akimaliza kazi namwambia big up Freddy, umefanya kazi nzuri leo. Kwa hiyo anakuwa anajua nimefurahi.
Okay, so unaambiaje wapenzi watazamaji wa Panga Sherehe, una neno gani la kuambia?
Kwanza nataka niwaambie waendelee kuangalia Panga Sherehe, kwa sababu Panga Sherehe inakuletea watoa huduma wazuri kabisa. Panga Sherehe wanaenda wanamwangalia mtu mtoa huduma, wanamwona kabisa kwamba huyu anafaa, ndio.
Wanampanga kwenye website yao, kwenye Instagram yao, wakishajua kwamba kweli hii ni bidhaa bora. Kwa hiyo endelea kuangalia, endelea kufollow Panga Sherehe.
Okay, tulikuwa naye MC Lina almaruf na tuko ndani ya Red Hall. Hii ni Panga Sherehe. Usiache ku like, ku comment na kusubscribe YouTube channel yetu. Asante.